Mapenzi ya Malkia Altin Can na Tugrul Bey. Katika historia yetu kuna wanawake wengi mashujaa waliohusika kwenye uboreshaji wa jamii, sanaa, elimu na fani mbalimbali kwa kazi zao muhimu walizozifanya. Lakini kwa bahati mbaya sana wengi wao hawajulikani kwa majina. Mmoja wa wanawake hawa mashujaa ni Malkia Altin Can aliyekuwa mke wa Mfalme Tugrul Bey katika utawala wa Selçuk. Tugrul Bey alimpenda mkewe Malkia Altin Can kutokana na kazi zake pamoja na mchango wake ulioweka historia katika kulinda taifa lao. Kabla ya Tugrul Bey, Malkia Altin Can alikuwa ameolewa na Hazemsa kwa sababu za kisiasa na kupata mtoto wa kiume aliyeitwa Enusilivan. Lakini baada ya Hazemsa kufariki, Malkia Altin Can mwenye umri mdogo akawa ni mjane. Mjane huyo alipendwa na kuheshimika katika jamii kutokana na tabia zake njema, ustaarabu na busara aliyokuwa nayo. Mienendo yake, hasa ujuzi wa kisiasa uliokuwa umemvutia Tugrul Bey, pia ulivutia na kuhamasisha wengi. Baada ya muda, mahusiano baina ya jamii ya Hazemsa na Selçuk yakaimarika na Tugrul Bey akapata fursa ya kufahamiana vizuri na Malkia Altin Can na kisha kuanza kumpenda. Ubora mapenzi ndiyo aliyofikisha katika malengo na mafanikio bora. Kutokana na ujuzi wake wa kisiasa aliyokuwa nao, Tugrul Bey akawasilisha ombi la ndoa kwa Malkia Altin Can. Malkia Altin Can akakubali ombi hilo la kufunga ndoa na mfalme wa Selçuk. Altin Can alikuwa ni mwanamke wa Kituruki aliyeweza kuendesha farasi na kushika upanga, aliyekuwa na ujasiri na uwezo mkubwa kumshauri Tugrul Bey katika uongozi wake na kumsaidia popote alipohitajika. Alikuwa akiendesha farasi na kurusha mishale pamoja na mumewe katika mashindano. Kwa kiufupi, walikuwa na maisha bora zaidi na maisha mema. Jinsi Malkia Altin Can na Tugrul Bey walipozidi kutunza ndoa yao, taifa la Selçuk nalo lilizidi kuimarika na kuwa na nguvu zaidi. Hata hivyo, uongozi wowote ni lazima ukumbwe na mitihani ya matatizo. Katika kipindi hicho, mmoja wa viongozi aliyejulikana kama Ibrahim Inali, ambaye alikuwa ni ndugu yake Tugrul Bey wa kambo, akapata fursa kusaliti taifa la Selçuk. Aliungana na viongozi wa Baghdad na maadui wa Selçuk. Tugrul Bey aliyesalitiwa alimwacha mkewe Altin Can kwa familia yake na kuanza kuandama wasaliti. Lakini hakuweza kupambana nao kwa urahisi kutokana na kuchukua hatua kwa haraka bila mpangilio dhidi ya wasaliti na maadui wake. Hatimaye akapinduliwa na kuangamizwa mjini Baghdad. Malkia Altin Can alivunjika moyo baada ya kupokea habari hizo na kuanza kuwaza atakalofanya kwa ajili ya mumewe aliyempenda kwa dhati, mapenzi na ubora. Aliumia kimoyo. Mtu mwingine aliyeumizwa na tukio hilo kama Malkia Altin Can alikuwa ni Halifa Abasi. Halifa Abasi alikuwa na hofu kuhusu utawala wa Selçuk kutokana na pengo lililoachwa na Tugrul Bey. Mwishoni akaamua kushauriana na viongozi wengine wa Selçuk na kuchukua uamuzi wa kumrithisha kiti cha kifalme mtoto wa Malkia Altin Can. Altin Can alipinga vikali uamuzi wa kurithisha kwa mwanae kiti kilichoachwa na mumewe Tugrul Bey aliyedaiwa kuuawa. Malkia Altin Can alikuwa na uwezo wa kuongoza na hata kufanya utawala wa Selçuk kuwa na nguvu zaidi, lakini moyo wake ulikuwa umezongwa na maumivu makali ya kumpoteza mumewe Tugrul Bey. Aliumia sana. Halifa Abasi alishirikiana na Altin Can na kuandama viongozi wote waliohusika na maadui na kumsaliti mumewe. Vile vile Malkia alijizatiti kuepuka mitego na njama zote za kisiasa alizochezewa Tugrul Bey wakati wa uongozi wa taifa hilo. Hatimaye akatupwa gerezani kwa kuonekana kuwa tishio kwa uongozi wa mwanaye aliyekuwa sultan. Kutokana na ujasiri wake aliyokuwa nao, akaunda jeshi na katika jamii ya Turkmen na kuwa amiri mkuu wa jeshi. Alikuwa mstari wa mbele na farasi wake pamoja na upanga katika msafara wa kumsaidia mumewe Tugrul Bey. Baada ya kujipata ana kwa ana na wasaliti, Altin Can alifanikiwa kuwapindua wote. Kisha akamuokoa mumewe Tugrul Bey aliyekuwa bado yu hai na katika hali mbaya. Hatimaye akarudisha utawala Selçuk mikononi mwa mumewe na kulinda kutokana na maadui waliotaka kuvunja na kugawanya. Altin Can akawa ni shujaa aliyeheshimika kwa ukombozi wa taifa la Selçuk kama alivyokuwa mumewe Tugrul Bey. Historia inapoandikwa lazima kutakuwa na kipengele fulani kinachohusiana na mapenzi ya dhati ya watu maalumu ambayo ni hamasisho kwa watu wengi. Mapenzi ya dhati ni ya kujitolea kwa hali na mali, hayawezi kukatwa hata kwa ncha ya upanga wala kuvunjwa kwa vita vya kijeshi.
Mapenzi ya Altin Can yalikuwa ni ya dhati mno na yaliweza kuonekana wazi kabla ya kifo chake. Altin Can aliugua maradhi yasiyokuwa na tiba, alimuita Tugrul Bey kabla ya kuaga dunia. Malkia Altin Can kabla ya kufariki alimwachia Tugrul Bey wosia huu: baada ya mimi unaweza kufanya chochote kile unachopaswa kufanya kwa ajili ya kumuoa binti yake Halifa. Kwa namna hiyo utakuwa umetekeleza wajibu wako hapa duniani na kesho ahera. Je, mapenzi ya dhati ni ile hali ya kumtania mtu aliondoka wakati unapompenda? Mapenzi hudumu milele na milele. Umpendaye anapofariki pia hukumbwa moyoni kutokana na mapenzi ya dhati yaliyoko. Malkia Altin Can alimwachia mumewe mali zote kama zawadi ya harusi yake na binti yake Halifa. Baada ya kuzikwa kwa Altin Can katika mji wa Altin Kale, kifo cha kiongozi Tugrul Bey kilifuatia na kurudisha huzuni tena katika jamii ya Selçuk. Hiyo ni historia fupi ya mapenzi ya Malkia Altin Can na Tugrul Bey. Hii ni Heri.